Jengo hili ambalo limekusudiwa kwa ajili ya kulaza wanafunzi mahali hapa ambalo limepewa jina la Matrida, tunaliweka wakfu na kulizindua rasmi siku hii ya leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Naam, karibu sana mtazamaji wangu wa chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Katika moja ya stori mbalimbali ambazo zinahusiana masuala ya Injili huwa na kuandalia. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Askofu Geoffrey Mwakihaba wa Dayosisi ya Konde katika kuendelea na majukumu yake ya huduma kwa jamii, leo alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mabweni ya wasichana katika shule ya taasisi binafsi inayojulikana kwa jina The Godwill. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde Geoffrey Mwakihaba leo ameendelea na majukumu yake ya huduma kwa jamii na alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mabweni ya wasichana katika shule ya taasisi binafsi inayojulikana kama The Godwill iliyopo mjini Kiwira, njia panda ya kwenda Rungwe Mission, ambapo kwa mujibu wa afisa habari wa Dayosisi ya Konde KKKT namzungumzia Ezra Mbenanga, amesema kuwa ni moja ya mialiko ambayo dayosisi imepata kwa ajili ya huduma za kijamii.
Wanafunzi, watoto wetu, kazi njema ambayo imefanywa kwa maombi na kwa sadaka za watu. Basi tuanzapo kwa ajili ya kukata utepe huu, ninaukata utepe huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi jengo hili ambalo limekusudiwa kwa ajili ya kulaza wanafunzi mahali hapa ambalo limepewa jina la Matrida, tunaliweka wakfu na kulizindua rasmi siku hii ya leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Chagua watu smart. Baba ikiwa hivi ni kwa sababu kuna watu mahiri vizuri, ndio maana kazi hii imeanza kuonekana mapema kuwa ni nzuri. Ukiangalia kipindi cha miaka miwili, 2020 sasa hivi 2022, makubwa haya yaliyofanyika sio kidogo kama Bwana hakuwa pamoja nanyi. Ninaamini mimi hivyo. Sasa sishangai kwa nini mazuri haya yanafanyika.
Lakini pia Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022, Baba Askofu anamzungumzia Geoffrey Mwakihaba atakuwa na ibada katika usharika wa Rwanda KKKT jijini Mbeya Jumapili ya wiki. Kwa hiyo mtazamaji wangu ni kwamba leo ameweza kushiriki katika tukio hili la kuweza kuzindua mabweni ya wasichana katika shule ya Godwill, ambapo basi ni moja ya majukumu yake kama kiongozi wa dini katika ngazi kubwa kabisa, ngazi za juu kwa upande wa level za diocese, kwa maana kwamba anastahili kuweza kuwepo katika siku hii ya leo katika tukio muhimu kabisa ambalo basi ameweza kuzindua mabweni hayo, ambapo basi ameweza kuzindua mabweni hayo wasichana Wa shule ya msingi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, na imani kabisa kwamba Jumapili pia utaweza kuhudhuria au kuungana askofu wa KKKT na mzungumzia Geoffrey Mwakihaba, ambapo ibada hii itaanza majira ya saa 2 asubuhi ya kupasa umefika katika usharika wa Rwanda Block T jijini Mbeya. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, naomba usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Barikiwa zaidi.